Inayofuata, hatua ya kusajili bidhaa kwenye biashara yako. Una bidhaa gani? Tuangalie bidhaa ya sport area, tuingie kwenye bidhaa. Hatua ya kwanza ni bidhaa, tunasajili bidhaa unazoziuza dukani au kwenye biashara yako. Utabonyeza hapo pameandikwa ongeza bidhaa hapa. Ukishabonyeza utaanza kusajili bidhaa zako zilizopo wapi? Dukani. Tunaanza na jina labda jezi ya Simba, jezi ya Simba unauza ipo kwenye kundi gani? Tutasema t-shirt, T au tuseme tu jezi, tuseme kwenye kundi la jezi, kundi la jezi, kitu Kiswahili. Upo hiyo bidhaa yako ipo kwenye pisi, kwenye kilogram, kwenye kutacha kwenye pisi. Barcode tutaiacha, utaandika kama na barcode yako utaandika hapa, namba yote utaandika, itakuletea kwenye barcode yako. Brand iko sawa. Bei ya kununua hiyo jezi umenunua shilingi ngapi? Jezi labda umenunua shilingi 15,000. Jezi unaiuza shilingi ngapi? Jezi utaiuza shilingi 35,000. Haya, pata paruka kwenye stock, yaani kwenye stock umenunua mzigo kiasi gani? Umenunua jezi 100. Haya, hii sehemu ya low stock alert kwamba bidhaa ikiwa chini ya 5 ianze kukupa kutumia SMS kwenye namba yako kwamba kuna bidhaa fulani imepungua imebaki 5. Kwa hiyo ukaweka hapa hata 10. Ikifika jezi 10 ikupe taarifa kama jezi au bidhaa fulani imepungua. Hapa chini kuna maelezo ya bidhaa, kwa utasave. Kwa ukisha save bidhaa yako imesajiliwa vizuri. Kwa bidhaa yako ni moja, kwa stock ziko 100, bei ya kuuza ni hii hapo. Hii hapo utasema stock value, thamani ya mzigo uliopo kwenye bidhaa yako ambayo ni kama thamani milioni hii hapo, 1,500,000, ambayo expect profit utapata kama pointi kadhaa. Haya, jezi ziko 100, ukiuza pata milioni 100, milioni value kama inavyoonyesha hapo. Utakwenda hatua ya pili hapo kuongeza bidhaa nyingine, tuseme labda soksi, labda hapa tupo kwenye kitengo la soksi, labda utasema soksi ziko, bei ya kununua ni 500, bei ya kuuza utasema labda 1,500. Kwenye stoko yako na umenunua mzigo kiasi gani, labda ziko pisi 50. Then after una save bidhaa. Bidhaa imeongezwa kikamilifu. Hiyo ni hatua ambayo tumeimaliza. Hatua inayofuata sasa, hatua inayofuata twende tuone mauzo. Mauzo yanafanyika vipi? Kwa mteja akafika dukani anataka jezi, muuzaji cha kwanza atabonyeza sehemu pameandikwa mauzo. Akibonyeza hapa itamletea bidhaa zote zilizopo dukani. Kwa tuna soksi na tuna jezi za Simba ambazo tumezisajili dukani. Hapa juu umeweka soksi au jezi. Hapa sehemu pameandikwa tafuta, kwamba kuna mteja kafika na haraka, utasema anataka jezi, utaandika neno jezi. Ukiandika jezi tu inatokea jezi hapo. Ukisema akitaka soksi utaandika soksi, inatokea soksi peke yake. Labda anataka jezi ya Simba, anataka jezi ya Simba. Haya, jezi ya Simba, mteja kafika, umemshachagulia jezi hapo, labda anataka jezi moja au mbili. Hapa utaandika jina la mteja, labda jina la mteja tuseme Elias Simeo. Huyu mteja kuja kununua uzi wa Simba. Namba yake ya simu tutaandika namba yake ya simu hapa 0764316155. Ametoa taslimu au njia hizi hapa za fedha, labda M-Pesa, Tigo Pesa, Airtel Money, HaloPesa au benki au mtumia kadi. Kwa utachagua hapa ametoa pesa taslimu. Anataka jezi ngapi? Jezi 5. Hapo kwa sehemu kuna jumlisha. Kwa hiyo bonyeza jumlisha inakufanyia hesabu. Hapa chini nakuwekea kabisa jezi 5 ni kiasi cha 175,000. Nakuwekea mahesabu yake hapa. Je, mmefanyia punguzo kiasi gani? Kwa kuwa amechukua jezi 5 hapo tunafanyia punguzo hapa shilingi 3,000. Tunaweka 3,000. Kwa hiyo hapa itapungua. Kwamba atalipia kiasi cha 172,000. Hapa chini unapata maelezo yote, jumla ndogo, jumla punguzo, kiasi alicholipia, kiasi alichotoa na change hatujampa change. Kwa hiyo ukibonyeza hapo kamilisha na SMS na pakua PDF. Kwa ukibonyeza tu hapo kamilisha, mteja kule anapata SMS moja kwa moja automatic. Pia na wewe huku unapata receipt. Pia wewe huku unapata PDF. Kwa ukibonyeza hapo kamilisha na kuandikia inatuma SMS kwa mteja. Ndio hapo. Inatuma SMS kwa mteja. Kwa SMS ishaenda na PDF umeshaipata hapo, unaona hapo juu imekuandikia PDF downloaded. Na hapa tayari SMS yako imeshaenda kwa mteja, ukaandikia SMS imekwenda kwa mteja na namba yake 55. Kwa hiyo utasema sawa. Baada ya hapo unaweza kuanza kuona je, hii SMS imeenda. Kwa hiyo tuone kwani nisajili namba yangu. Kwa tuone namba yangu hiyo SMS je imefika ya bidhaa nilizonunua. Ngoja tuone. Nitabonyeza hapo SMS, nikishabonyeza kwenye SMS nitakutana na hiyo SMS imeandikia asante Elias Simeo kwa kununua jezi ya Simba, umenunua jezi 5 katika sport area, umetoa shilingi 172,000, jumla umetoa hii hapo 172,000, risiti yako namba hii hapo, karibu tena. Tumeona hiyo SMS ilivyoingia kwa mteja automatic, yani ukishagusa tu automatic SMS inakwenda moja kwa moja. Baada ya hapo mteja wako anakuwa anaamini kwamba kanunua bidhaa sehemu sahihi na sehemu salama. Hata kama kamwagiza mtu anaenda kununua bidhaa, yeye huku bosi anapata SMS ya manunuzi yote. Kwa baada ya hapo tuone receipt, je, receipt ya PDF imepanda, receipt ya mauzo hayo ambayo unamprintia mteja, unampa pale pale receipt yake anaipata. Kwa tuone hiyo receipt. Kwa hiyo utakwenda sehemu zako unapohifadhi hizo PDF, utaingia kama hapo, utaingia receipt hapo juu unaikuta ile PDF, tuone receipt yetu imekaa kwenye muumbo gani. Utaingia hapo kwenye sehemu ya receipt, utafunguka receipt yako kama hivyo unavyoiona. Receipt yako imefunguka hii hapo receipt. Sport area hii hapo SLP 12 imekuandikia wapi? Dar es Salaam. Receipt yako imefunguka kama unavyoona kwenye screen yako, sport area, logo yako hapo uko umeweka, namba yako ya simu, TIN namba yako hapo, VAT imethibitishwa ipo kamili. Receipt hii ni halali, namba yako hii hapo, jina la mteja ni Elias Simeo, simu yake hii hapo, muuzaji ni Juma Saidi Kibumbuswa, malipo toa fedha taslimu, tarehe ya mauzo hii hapo, jezi ya Simba, ina jezi ya Simba 5 ambayo thamani yake ni thamani yake 175,000. Lakini pia alipata mapunguzo la shilingi 3,000, nimeandikia hapo. Kwa ujumla alilopia alipia 172,000. Asante kwa kufanya biashara nasi. Chini kuna SMS imekuja hapo, asante kwa kufanya biashara nasi. Kwa nadhani hii ndio receipt ambayo mteja ataipata, utamprintia, ataondoka nayo. Mfumo uko very very systematic, very very professional. Kwa hiyo karibuni sana. Baada ya kukamilisha mauzo kwa dashboard yako utaona kwamba mauzo ya leo ni 172,000. Faida uliyoipata kwenye mauzo ya leo ni 97,000 kama unavyoona imeonyesha kwenye skrini yako. Hapa chini bidhaa ziko mbili, thamani ya store iliyobaki 1,450,000. Jumla ya vitu kwenye store ni 145. Risiti umetoa leo risiti moja. Mfumo wako unakuwa displayed hivyo. Kwa utakuja hapa sehemu nyingine, labda unataka kuona labda unataka kupata ripoti.
Ripoti ya leo utaingia kwenye ripoti au ripoti ya wiki. Hapa chini napata muktasari, unachagua unataka taarifa ipi, unataka ripoti ipi, ripoti ya mauzo tu, ripoti ya manunuzi, ripoti ya matumizi, ripoti ya faida za leo, ripoti ya store, ripoti ya malipo au ripoti ya bidhaa iliyofanya, yaani bidhaa bora ambayo bidhaa inatoka. Utaingia mwenyewe utachagua hapa, nataka ripoti ya faida. Ukibonyeza hapo inakuletea faida yako ni hii hapo ya leo, au unataka uprint ripoti hiyo PDF yake, unabonyeza hapo PDF. Kuna PDF yako inapanda kama unavyoona hapo kwenye screen yako. PDF yako inakuwa ipo hivyo, unaweza ukaiona kama unaona PDF yako hii hapo imepanda, unakwenda kwa print, unapata ripoti full professionally, ripoti full professionally kabisa, ripoti ya faida, inakuandikia ripoti ya faida, yaani kila kitu, mmiliki wa meneja, kila kitu, taarifa zako zote zipo hapo, hesabu ya faida, kila kitu, ripoti, yaani unapata zote, ripoti zote full hapo, full, hata kama ya mwaka mzima, ya mwezi, ni wewe unachotaka, ripoti unaipata automatic bila shida.
Create these images with your partner. It's super easy.
Kwa kuwa tumeona modules mbalimbali za bidhaa, mauzo, kampuni, ripoti. Sasa tuone bidhaa ya manunuzi. Ukibonyeza manunuzi hapo, dashboard yako itafunguka. Kwa manunuzi tuliyofanya, tumenunua jezi za Simba na soksi za michezo. Kwa hiyo unaweza kupata ripoti hapo. Ukaja kwenye historia ya manunuzi, utapata historia ya manunuzi hapa. Nakwambia hakuna historia ya manunuzi sababu hatujaweka historia yoyote mpaka sasa, hatujafanya manunuzi yoyote. Kwenda kununua mzigo, labda kununua jezi, utabonyeza hapo jezi, itakwambia nataka kuongeza mzigo wa kiasi gani. Kwa hiyo ukifika hapa utasema nataka kununua mzigo. Sehemu ya kwanza itakuandikia supplier, unanunua jezi wapi, labda GSM au utasema Sunderland, ununua jezi Sunderland hapo. Namba ya supplier utaandika namba yake hapo. Umetoa cash au umetoa benki, utasema benki. Hapo kuna paid au unpaid, utasema hapo tume paid, umeshalipia. Haya, umenunua jezi ngapi? Ambapo jezi moja ni shilingi 15,000. Hapa nunua jezi 200. Utaandika hapa kwa jezi, natuka jezi 10 kama hivyo. Transport cost labda shilingi 10,000. Discount hatujapewa discount yoyote. Kwa hiyo tumetumia 160,000, kwa tutasave manunuzi yetu tayari imepanda na taarifa zimeenda kama unavyoona. Ukija hapa kwenye receipt tayari inaonekana hapa kuna history ya manunuzi. Kwa manunuzi yako yanaonekana kwenye dashboard kama hivyo, very systematic. Kwa kipengele cha manunuzi hicho, twende kwenye matumizi. Matumizi, utabonyeza matumizi yako hapo. Haya, matumizi unachagua hapo sasa, matumizi ya leo, ya wiki, ya mwezi au yote yote. Kwa chagua nataka ongeza matumizi, utabonyeza hapo ongeza matumizi. Haya, jina la matumizi labda chakula. Mfanyakazi wako anatakiwa kula. Haya, umemwekea hapo chakula. Categories tunasema food. Haya, payee supplier labda tuseme Shilole, Shishi Food, mpaka Shishi Food, Shishi Food. Namba yake ya simu tutaandika hapa, namba yake ya simu hapo. Amount labda tuseme ametumia shilingi 10,000 au 5,000, 10,000, chakula cha 10,000 kila siku anatumia 5,000 labda. Ametoa cash na save. Kwa sababu kuandika upandishi receipt uliopewa hapa, kuna sehemu panasema upload receipt. Kama unapoona tumeparuka, umeona hii sehemu hapa upload receipt, kwamba huko ulipoenda kufanya manunuzi hayo matumizi, Ulipofanya matumizi ulipewa risiti, unapandisha risiti hapo. Bosi kule ataiona risiti kwenye mfumo kwamba amefanya matumizi, ametumia hiki na risiti yake hii hapo. Kwa hiyo unapoenda dai risiti ili kwenye mfumo uweke risiti yako kwa matumizi. Baada ya hapo tuone sehemu inayofuata. Sehemu inayofuata ni sehemu yenye SMS. Hii hapa, hii ni sehemu ya SMS. Kwa hiyo uka design SMS yako unavyoweza kuiandika. Huu ni ujumbe wa majaribio, unaweza kaandika chochote unachosikia wewe hapo, kaandika ujumbe wako wa SMS. Lakini ukishaandika ujumbe wako hapo wa SMS, ndio kama unavaa zile Voda wanatumaga SMS sijui kwa watu mbalimbali. Kwa hiyo unaweza kaandika hapo SMS yako yoyote unajisikia wewe, ukatumia wateja wako wote, kwamba kama una bidhaa mpya unaweza kaandika hapa mzigo mpya, mzigo jezi mpya zipo tayari, zipo dukani, zipo dukani. Kwa hiyo ukibonyeza hapo itakwenda kwa wateja wako wote kwa wakati mmoja. Kwa wateja wako wanajua kwamba kumbe duka fulani bidhaa ipo hapa, duka la mchele, duka la nini. Haichagui tu aina gani ya biashara, ni biashara mbalimbali ambazo unaweza kuzitumia kwenye mfumo. Kwa hiyo SMS yako itakwenda kwa wateja wako wote kama sehemu ya kukumbusha au kuwakumbusha wateja wako. Baada ya hapo, sehemu ya mwisho uta log out, yani utatoka kwenye mfumo na mfumo utaendelea. Kwa hiyo mfumo wako utakuwa upo open kama hivyo. Baada hapo unabonyeza log out, unatoka, unabaki unarudi kwenye dashboard yako kama ilivyo. Ukitaka ku log in tena baadaye utaandika hapa account yako, utasema ni Kibumbuswa, Kibumbuswa, utaandika hapo kusema password ni Kibu ya kampuni yako, utahakikisha password yako na yenyewe ndio yenyewe. Baada hapo utabonyeza login. Nimesema username imekataa, sasa tumekosea, weka Kubumbuswa badala ya Kibumbuswa, tuweke hapa key Bumbuswa kama unavyoona, tubonyeze, inafunguka. Inafunguka rudi kwenye kampuni yako kama ilivyo, na huu mfumo unatumia kampuni tofauti tofauti. Nadhani una mfumo wetu, karibuni sana.